Simba alitengeneza nafasi 13 kwa Mbeya City, nikasema hii ni hatari kwa klabu. Licha ya Mpanzu kucheza vizuri kiasi gani, lakini bado kuna baadhi ya wachezaji walimwangusha. Na kinachosikitisha zaidi, wachezaji wa Simba wakikosa magoli hawajutii.
Wana relax.
Mkwala jana ngoma imepigwa na Mpanzu imegonga posti, imemrudia kwenye miguu yake. Amekosa, naona ni jambo tu la kawaida. Unacheza ya Azam. Azam mwenye Saduni.
Azam yenye Ibenge.
Azam mwenye Msindo.
Pascal Msindo.
Azam mwenye Akaminko. Azam mwenye yule Mkongo anaitwa nani alifunga goli? Kitambala. Hatari. Azam mwenye Nado. Watu wanakimbia kama vile wamefungwa spidi. Niliamini na nilitarajia fika Simba hiki ndo kipimo chake sahihi cha ligi kuu NBC msimu huu.
Na ulizungumza kwamba huu mchezo utaenda kuwapa taswira kuelekea michezo yao inayofuata ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yes. Yes.
Wamepata taswira gani Dossa kwa hiki ambacho kimetokea?
Wanaenda kufanya maboresho makubwa sana. Taswira walioipata, wanaenda kufanya maboresho makubwa sana. Jana tumeona ni namna gani Shomari Kapombe anavyoweza kupata tabu akiwa na wachezaji bora. Unajua mwalimu Ibenge kamsoma sana Kapombe jana. Kamwangalia akamwambia hapana. Wewe njoo ingia Saduni.
Mkimbizo yule.
Mimi alipoingia Saduni tu kimoyo moyo ngasema Simba ishafungwa.
Once was blamed for missing chances, could not miss from such a close range. James Akaminko beginning this really well. Feisal Salum with the open pass. Sadu Nasoro looked up and delivered to perfection. Kitambala